Cheaper. They want the government to intervene and rescue the country from another year of agony and suffering in 2024. Boat operators also lamented on the same, saying this year's Christmas was far from being nice to them, leaving their pockets empty and dry. However, some of the locals say it's high time to the opposition leaders bring a solution to the ruling government, which will help resolve and bring action to the lowering of the cost of living rather than castigating it on daily basis.
Chenye ilituleta huku ni matembezi tu, venye maisha imekuwa hapa Kisumu. Tuliwa tunaonelea kwamba tukuje juu venye tumekuja huku hatuna pesa za kutosha hapa kwa Kenya. Saa hii pesa hakuna. Tuliona tukuje huku juu tulikuwa tunaleta watoto, tunaona ni bei cheap. Tukipanda boat tunaona ni bei cheap, tunaweza afford.
Lakini idadi ya watu wenye wamefika kwa hivi sasa sio wengi vile tulikuwa tunatarajia, kwa sababu ya uchumi. Uchumi sio nzuri, uchumi sio nzuri, watu wanalia pesa, hadi watu wa kuingia hotelini hakuna pesa, pesa hakuna kabisa. Sasa watu wengi wamefurika tu, lakini hakuna mauzo.
Kwamba tu serikali ingerudisha tu bei ya vyakula chini, bei ya mafuta chini, maisha endelee vizuri, alafu next year tu celebrate Christmas kwa njia mzuri, kwa msia mzuri.
Ingawapo maisha ni ngumu, lakini nashukuru sana because naona watu wa biashara wanaendelea na biashara yao kawaida, na pia ningependa kuhimiza watu wa Azimio, angalau tunajua maisha ni ngumu, lakini kama ni mzuri, nyinyi pia mleteni mawaidha yenu kwa meza, isaidie rais wetu, ndio tuweze kuendeleza ajenda mzuri na tuweze kupata solution ya hii mambo ya cost of living.
Now, the festive season has